Kwanza kabisa kwa majina naitwa Abdul Suleiman kutoka Buguruni Malapa. Leo tumemfuata JKT kwenye mwendelezo wa Ligi Kuu NBC Premier League. Lengo letu ni moja tu, leo ni kuhakikisha tunapata alama tatu ili kuendelea kusalia juu ya msimamo na yule anayetufuatia chini aendelee kubakia pale pale. Kwa lengo letu tumekuja kuhakikisha alama tatu zinabakia Jangwani. Miongoni mwa kosa ambalo amelifanya mtani wetu kwenye mzunguko huu duru la mwisho ni kumwacha Yanga abaki kileleni. Siku zote tunasema dakika kama hizi za jioni mwananchi anakuwa hana msalie mtume kwenye kuchukua ubingwa. Sasa ameruhusu kupoteza pointi 2 dhidi ya Fountain Gate pale kwa raha. Hicho kitu sisi tunajivunia kwa sababu sisi sasa hivi kileleni pale hatuwezi kutoka kwa namna yoyote. Zamani ilikuwa tunakaa kama status, yani masaa 24 anatutoa, masaa 24 anatutoa, lakini sasa hivi tumeshajipata alama moja, leo tunaongeza alama tatu, na Mungu akijalia tarehe 8 tunaenda kuua kabisa matumaini ya mtani kwenye kuchukua ubingwa mwaka huu. Sasa hivi focus yetu ni alama tatu, ila ukimsikiliza vizuri kocha wetu mpya Profesa Hamdi, mzee wa gusa achia ya Kifaransa Bonjour comment ça va, anasema yeye falsafa yake ni magoli. Yaani yeye kuna wakati watu wanamuona kama kichaa kwa sababu yuko radhi apate 5 kwa 4, apate 3 kwa 2, ili mradi tu magoli yaingie. Kwa hiyo leo tutaona soka zuri sana. Leo kutakuwa na sanaa ya ushambuliaji dhidi ya JKT watakaokuja na sanaa ya kuzuia. Kwa hiyo leo itakuwa sisi tunashambulia, wao wanazuia. Kama wataficha vizuri mianya, basi leo kuanzia bao 2 hivi 3, lakini kama watataka kushindana na wananchi, basi kutakuwa na dhahama kubwa sana ya magoli kwa sababu ya ubora niliokuwa nao mimi kwenye kikosi changu. Asante.